Kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Ikupa na of course kumtakia kila la heri huko anakoenda. Na kama nilivyowaambia leo DJ wangu ni upande pia wa bibi harusi wetu. Jamani, leo ni siku ya kuenjoy kweli kweli. Sasa naomba studio mtafute mzuri, kabla tujamkaribisha bibi harusi wetu humu ndani Ikupa, nataka straight kwanza tuanze kwa kuwapokea wale maids. Studio tafadhali. Sasa naomba kwa heshima ya bibi harusi wetu mpendwa Ikupa, wote tusimame kwa pamoja, alafu tutampokea kwa shangwe na vigelegele vingi mpaka afike hapo mbele. Naomba wote tusimame studio, naomba tumkaribishe. Mama wageni waalikwa, makofi na vigelegele. Sasa naomba kabla hatujaketi studio, tafute wimbo mzuri sana wa kumshukuru Mungu, alafu niombe wageni waalikwa wote na wazazi wa pande zote mbili, njoni mbele tuje tucheze na bibi harusi wetu mpendwa Ikupa, tukimwambia Mungu asante, haleluya. Karibuni sana hapa mbele tuje tucheze kwa pamoja. Jisikiaje yani?
Najisikia furaha.
Bibi harusi anajisikia furaha jamani. Hebu naomba makofi na vigelegele. Safi sana. Safi sana. Sasa nataka tuanze kabla tuingie katika utambulisho wa pande zote mbili. Tuanze na keki kwanza. Studio. Naomba mziki. Nani? Nyanyua kisu juu vizuri. Safi, safi. Nani? Na matron, nyanyua naye. Safi naye. Alafu naomba wakati hapo vizuri kwa kweli. Makofi jamani. Hapo vizuri kabisa, mlishe bibi harusi wetu mrembo, kumpongeza kwa kuweza kupata mume jamani. Maana kupata mume yenyewe ni muujiza. Haleluya. Pata mume jamani. Unajua watu walikuwa wakaolewa mwaka jana, lakini mpaka sasa hivi bado mtu yuko peke yake tu kama mti wa mwembe jamani. Hiyo ni jambo zito. Watu nakwambia hata kwenye maombi. Mwambie maombi binafsi, hakuna sasa kupata mume, lakini binti yetu leo amepata, that's very nice. Sasa sogea hapo kidogo ili ipate na picha. Sogea hapo. Very nice. Sasa naomba mlishe hapo kumwambia hongera sana. Maana mume amepata mume. Studio naomba utulie kwanza. Amepata mume kwa mapenzi ya Bwana. Haleluya. Maana sio mume yule wa kuungaunga bana, unaenda unaacha wigi. Wigi langu nimeliacha hapa. Mara kesho yake heleni zangu, mara ndala zangu. Unaanza kuhamia taratibu. What is that? Lakini binti anaenda kwa neema ya Bwana. Hebu naomba mlishe. Mwambie hongera sana. Makofi jamani. Naomba chukua moja, mlishe hapo kumwambia asante sana, leo nampata wangu wa maisha, leo mtamuona hapa. Safi safi. Safi sana, very nice mama. Safi, sasa keki ya kwanza.
CRDB Shinyanga. Upo kitengo gani wewe ndani?
Mi just credit manager.
Dada naye binadamu lakini yupo CRDB pale. Sasa mimi yani sijui nimpe hela hata sipoziweka CRDB akakaa nazo mwenyewe hauna shida. Wapige picha kwanza, wapige picha kwanza. Wafanyakazi wenzako umetambulisha wote? Yule dada amevaa nguo nyeusi ainaitwa nani?
Pendo.
Nguo nyeusi yule, nguo nyeusi.
Pendo.
Anaitwa Pendo eh? Yule. Single. Sasa nani kwenye group lenu la WhatsApp la kazini na mimi niweke na credit manager Shinyanga pale. Hatari sana. Wewe naomba tumpigie mwana makofi bi harusi. Kwa ajili ya confidence kwenye utambulisho. Nani yangu muliko anaanza kuhema. Ndugu zangu sijui nianzie wapi? Kaanzie Msimbazi, mwanzie wapi? Lakini ndio ametulia, very nice. Hebu naomba tuongeze sana makofi bi harusi. Sasa naomba nani bi harusi sasa naomba usmile. Ili maana watu wanauliza ule mwanya sio mwanya. Maana bi harusi ana mwanya ule wa chati. Maana sio mwanya mpaka unasema jamani huu mwanya au dirisha. Huu mwanya huo waweke pazia. Mtoto ana mwanya wenyewe. Bi harusi naomba smile, naomba kaka, naomba zoom. Naomba zoom mtoto. Naomba makofi na vigelegele jamani. Unajua hamna kitu ambacho kinampa mwanaume confidence kama unapooa mtoto mzuri kama huyu, mtoto mrembo, very beautiful. Serious. Na mtoto huyu amekuwa mzuri kuanzia akiwa mdogo kabisa nyumbani. Naomba jamani, naomba kwa heshima ya Marekani. Naomba mama njoo. Jamani, naomba msipige kelele kama kigogo. Mama, can you come now? Come here now. Time to come now. Now is the time to come. Okay.
Hi. Bado naongea Kiswahili lakini. Ongea chote. My name is Stella Mhagama. This is my husband. I'm so pleased to come here to my sister who is coming, my sister in my family. I'm so happy, humbly, because I just traveled and I just arrived today from America just for this function. And I wait for more.
Yaani, mama msiondoke kwanza. Yaani, mama is coming from America. You see, now the family, you see, love is there. Jamani mnacheka mmeelewa lakini au maana kuna watu hapa ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Naomba usinilalamikie mimi kama hujamuelewa mama, mlaumu mwalimu wako wa Kiingereza jamani. Naomba mimi mniache hivyo. Mom, I even like, the way you come straight, umemshika hivi husband. Very nice. Sasa hapa sisi kwetu mapenzi yanaingiwa na ukakasi. Mtu akija na mume wake, hadi mtu anakuja anasimama hivi, jamani, are you serious? Lakini mnaona tena, yeah, very nice, very nice. Now, from America, only for this.
Yes.
Mama in America, New York or
Birmingham.
Birmingham. Jamani msinicheke kwa nini lakini? Maana kuna watu hapa hapo mama anaongea kama vile anatangaza BBC. Naomba tafadhali Birmingham now. Birmingham. Birmingham. Jamani tunaongelea sehemu ambapo yani kama nyinyi mnavyoona nani huyu nani huyu? Huyu yuko na mpapapa nani? Kigimani yani hao wenyewe yani wakipita ni wanaona hao wasanii wote wanajua watu wa Marekani wanawaona tu. Sasa ngoja kuna dada hapa anamtambulisha afu niwaite.
Kumbe kuna dada kubwa nimemsahau hapa. Naomba dada Rozi usimame, dada yake na bwana harusi. Dar es Salaam.
Dar es Salaam anaonekana wewe yupo kwenye vikoba, atakuwa Marekani huyu. Yeye mwenyewe ni katibu wa vikoba, maana yuko vyama vitano vya vikoba. Huwezi kwenda Marekani mama dada Rozi. Naomba tuheshimiane dada Rozi. Mimi yani nilipomwona nilijua. Nikasema huyu mama mbona kama na nguo za Kariakoo. Now is here, now. Now go. Sasa brother, me I'm very happy.
Sehemu ya kufikia Marekani, naomba wapige makofi na vigelegele.